Yes, bana, mambo vipi, inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, Minitel Mando, Pablito Escobar. Nyuma ya kamera ni mwanangu Samir, haujui? Utajua tu. Of course mimi napenda sana ile jingo ya Platinum ile. Na Simba la Masimba Dangote, haujui? Kwa kweli inanikosha, naipenda tu yani. Kwa ndo maana unakuta nazungumza nasema haujui, utajua. Yes. So leo tuko kwenye Recap na Mando. Leo ni siku nyingine kabisa ya kufunga wiki, siku yetu Ijumaa safi. Tunakutana kwa ajili ya kupiga stories za kiburudani, au sio bana eh? Jumatano kulikuwa na baby shower ya Marioo na Paula ambayo ilifanyika. Ilikuwa kama surprise kiukweli, haikuandaliwa sana, lakini baadaye wakaitangaza EFM, watu wakajua nini ambacho kinaendelea, na ilikuwa nzuri of course, walifanya vizuri sana. Yaani mimi ndo napenda, mimi napenda wasanii wetu waishi hivyo. Kwa sababu gani nasema hivi? Unajua kuna watu wanaambia, kwa nini mnakuja kufanya mababy shower mitandaoni? No. Yule ni star. Mimi napenda wasanii wetu mastar wawe hivyo. Yaani mastar wajithaminishe, kila wanachotengeneza kiwe content. Hiyo ndo kujitengenezea thamani. Ndio maana Marioo na Paula baby shower wakaifanya kwa ukubwa. Mimi napenda kiukweli. Yaani napenda kuona wasanii wetu wanajiongeza kwa namna hiyo. Huku ndio kujiuza na kujitengenezea thamani. Usilifanye jambo kama mtu wa kawaida, mtu anafanya kama sio star. We ni star, mke wako star. Kwa hiyo kutengeneza pesa lazima mtumie ustar wenu kama fursa ya kutengeneza pesa. Mtatengenezaje pesa? Chochote mnachokifanya kiwe content. Kila mtu atake kufahamu mmefanyaje. You understand? Yani lazima mweke question mark kwa watu. Mimi napenda kiukweli, nipongeze sana Marioo. Now Marioo umeanza kuishi maisha ya kistar. Wewe star, Paula star. Tafasiri yake hata mtoto anayezaliwa tayari ni star. Baba yake star, mama yake star, bibi yake star, babu yake star, Majani star, Kajala star. Mtoto atakuwaje? Alafu mtoto ni wa kike. Hii ndio sehemu ambayo Platinumz amewapiga wasanii wengi. Ndio msanii ambaye tunamtolea mfano East Africa. Hakuna mtu anaishi maisha ya kistaa kama Platinumz. Hakuna Afrika Mashariki. Hakuna, hajawahi kutokea. Kuanzia familia yake yote ameitengenezea mazingira ya content, watoto, mama, sui wajukuu, sui watu wa karibu yake, kila mtu amemtengeneza mastaa, mazingira ya kuwa star. Kila mtu kamtengenezea mazingira ajiproud kuwa karibu yake. Sasa tunahitaji wasanii wa vile wengi. Tutawapataje? Lazima kuna vitu wavitengeneze. Sasa nimependa sana kitu alichokifanya Marioo juzi. I like it. Kiukweli mimi nimefurahi. Yaani nimeona yes, Omari nao unaanza kujitengenezea future yako nzuri kama star. Ishi kama star. Wahamasishe watu. Inspire. Wewe ni kioo cha jamii. Baki kwenye misingi yako. Kitu kimoja tu mimi nataka kushare na nyie. Mimi tangu nianze kushuhudia baby shower za mastaa wa Tanzania, mastaa wa nje wa wapi, sijawahi kuona baby shower kama ya Marioo. Hongera sana my brother, tukio lilikuwa ni kubwa sana. Ila ukweli ni kwamba ile haikuwa baby shower. Nimeona watu wanaanza kujadili baby shower gani? Nimeona mitandaoni watu wanajadili baby shower, watu wanazijua nini maana ya baby shower. Kwa lugha rahisi, baby shower maana yake mama wa mtoto, mama kijacho, anakutana na wanawake wenzake. Wanawake wenzake kwa ajili ya kumpa zawadi za mtoto, aidha nguo, kama mtoto wa kike analetewa vinguo nguo vya mtoto wa kike, viatu, mafuta, si ni nini, unaelewa? Mama mwenyewe analetewa vitu vya kuvaa, nguo za kuvaa akiwa mjamzito, labda akijifungua na vango gani, anafundwa pia. Hiyo ndio tafasiri ya baby shower. Ile ya Marioo haikuwa baby shower, bali ilikuwa ni shooting. Walikuwa wana shoot. Na ndio maana umemwona Ally Kiba, Jux, na ni mastaa wote. Na hakuna kitu chochote kilichofanyika kuonyesha ile ilikuwa ni baby shower. Uliona zawadi zimetolewa za mtoto? Uliona kwenye content? Ila unaona mastaa wanasalimiana, watu wanakula, Kajala na Majani wakaombana msamaha na nini, unanielewa, watu wakazungumza na nini na nini. Hiyo sio baby shower. Hiyo ilikuwa ni shooting ambayo wewe utakuja kuiona baadaye. Ni kama alichofanyaga Kusa Aunty Ezekiel kwenye ngoma yake ya Wish, mastaa alikuwa wengi, alafu baadaye katokea kwenye muziki. Hiyo ndio tafasiri yake. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wanaulizana baby shower gani? Hiyo sio baby shower. Sio tafasiri ya baby shower. Nikija kwenye tafasiri ya nini maana ya baby shower, haikuwa baby shower. Ilikuwa ni issue nyingine kabisa ambayo inaendelea, ambayo watu watakuja kuiona mbeleni, siku sio nyingi. Unaelewa? Wewe utakuja kuona tu hicho ninachokwambia mimi. Hiki ninachokwambia utakuja kuona. Hiyo haiwezi kuwa baby shower. Hii ilikuwa ni shooting ya vitu vingine kabisa ambavyo mimi na uhakika utakuja kuviona. Na ndio maana unaweza ukaona hata content ambazo zimefanyika pale zingine kabisa haihusiani na mambo ya baby shower na nini. Baby shower tumeshuhudia nyingi sana, haikuwa baby shower. Mimi kiukweli mambo ya baby shower sio baby shower, haikuwa content yangu. Mimi point yangu ni kukupongeza namna unavyoendelea kutengeneza lifestyle yako. Yaani wewe lifestyle yako ukiacha mziki, unatakiwa utengeneze maisha yako yawe fursa ya kuingiza pesa. Chochote unachokifanya, ingia mkataba na makampuni. Kwa mfano baby shower pale, unatafuta kampuni yako moja, diapers labda ya kuvalisha watoto, unaelewa? Inakuja pale, unaingia mkataba, mtoto anakula ubalozi bado yuko tumboni. Yes, hayo ndio maisha ya kistar. Hayo ndio fursa kutengeneza maisha yako, unayageuza kuwa fursa ya kuingiza pesa. Ndio kitu ambacho mimi nataka nishauri. Tunajua bado mtoto bado. Sasa nitakuwa mtoto aingizwe kwenye makampuni maubalozi kama yote. Yaani mtoto awe star bado yuko tumboni. Ingia kwenye maubalozi, mtoto akizaliwa anavalishwa na kampuni fulani nguo, anavalishwa viatu sehemu fulani, mafuta anapata. Yaani wewe unatakiwa kutoa hata 100 ya kununua mafuta. Hata senti. Wewe ni star bro. Wewe ni content bro. Paula star. Mtoto atazaliwa star. Bibi yake star, babu yake star. Why uteseke? Kwa chochote pale Omari, change lifestyle iwe ni content. Hapo ndo Biggie alipowacha watu wengi. Biggie alifanya kila kitu, watoto wake wote sasa hivi ni mastar. Watoto wake wote sasa hivi ni content. Ingawa wanaishi South sio, lakini ni content kupitia baba yao na mama yao. Sasa Omari, wewe umepata bahati, mama mkwe na baba mkwe ni mastar. Mpenzi wako star, wewe star, ina maana mtoto wako pia ni star. Kama mtoto wako ni star, anatakiwa kuishi kistar. Simple yani. So me I like it bro. Tunakutanaga sehemu tunawashana washana, lakini bro, just a life bro. Si ni mind mwanangu. Si mind. Ikitokea sehemu ya kukumbusha, mimi nitakukumbusha. Mimi nyimbo yako nimesema nyimbo yako ni kali. Wasinikote vibaya. No, hakuna matata, sio nyimbo mbaya. Mimi nataka promo ya ile neno hakuna matata. Ta ta ta. Tutaifanyaje ile promo ile liwe hiyo nyimbo ya kimataifa? Kila mtu akija Tanzania aimbe wimbo hakuna matata, tutafanyaje? Hiyo ndio pointi yangu. Tushacheza na madensa sana kuwapa watu wa TikTok, sio watu wa sawa, sio kitu kibaya. Tu improve kwa sababu hii ngoma ni kubwa. Hii title ni kubwa. Huwezi kuelewa haraka Omari. Hii title ni kubwa, tujiongeze pale kidogo. Hiyo ndio point yangu kwenye wimbo Hakuna Matata. Nitaendelea kukusitiza my brother. Hata kama ukinichukia, mimi nitaendelea kukukumbusha. Title ni kubwa sana, ni brand kubwa sana. Hakuna mzungu yoyote asiyejua neno hakuna matata. Kama ni mtu wa utalii. Kama mzungu anapenda kusafiri kwenda wapi, hawezi kuambia sijui neno hakuna matata. Linajulikana dunia nzima. Sasa tutaifanyaje na nyimbo yetu iendane na hilo jina? Hiyo ndio swali la kujiuliza. Tutafanyaje? Ndio point yangu ambayo mimi nimezungumza. Na kuomba zingatia hilo bro. Yaani tukafanye promo mpaka kwenye sehemu za kwenye viwanja vya ndege, sehemu za utalii Ngorongoro, Serengeti, wapi, kwenye mahoteli makubwa. Wimbo huo unapigwa kama kwenye supermarket. Wekeza, unapigwa mtu akiingia supermarket hakuna matata ta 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 ta. Yes, kile kisehemu tu. Hapo umeua sana bro kwenye kutafuta jina la wimbo. Sasa tutafanyaje huo wimbo uendane na brand ya hilo neno? Hiyo ndio swali langu. Huu wimbo utakuwa mkubwa sana endapo utawekeza kweli. Labda ukiachia video ndio vitu vitajulikana zaidi. Shoro sana my brother, nisiongee sana. Na I think tumekumbushana kidogo. Mimi nimekubali sana kitu ulichofanya.